Police in Kiambu County are working around the clock trying to find Juja MCA Samuel Gitau, who went missing over the weekend. Samuel is said to have left his Juja home on Saturday evening in search of an ATM. The county assembly representative, however, never returned home. His vehicle is said to have been discovered parked outside his gate hours after his disappearance. Kiambu County Assembly is demanding intervention from the national government, saying that they suspect foul play in the incident.
Akatoka hapa mwendo wa saa 2:30 akaenda Juja. Sasa kutoka hapo hatukuonana naye tena, isipokuwa sasa asubuhi bibi yangu alipotoka kwenda kununua maziwa ama mama yake alipotoka kwenda kununua maziwa pale dukani, ndiye alikuta gari pale karibu na gate imewekewa mawe mbele.
Ni matumaini yangu atapatikana akiwa hai.
Let's move to Eldoret now, where residents woke to a rude shock after discovering the body of a day-old infant dumped by the roadside. Police were called to the scene by horrified residents and moved the body to the Moi Teaching and Referral Hospital mortuary. Although the identity of the baby's mother is yet to be established, police are taking statements from nearby vendors to track down the suspect behind the inhuman act.
Mpaka anapanga.
Kisanga hichi kilitokea wakati wa saa 2:15 na ilikuwa ya kuhuzunisha sana, kwa sababu watu walipopita kwa barabara hata kuangalia ilikuwa ni mshangao mkubwa sana. Sasa tunaomba watu kama hawa inatakana wachukuliwe hatua kali ili wengine nao warekebishe tabia kama hizo.
Imekuwa ni jambo la uchungu sana kwa wale ambao wanapata kupata mtoto na kutupa, kwa sababu kuna wale ambao wanahitaji watoto na wapati. Inapotokea wakati mtu anapata na kutupa, ni uchungu sana, na hata Mungu anampatia hukumu kali sana. So kwa wale ambao wanafanya mambo usherati na kukaa kwa njia ambayo isiyofaa, wawache tabia kama hiyo na kutupa watoto ambao ni viumbe vya Mungu ambao inatupa kwa njia isiyofaa.